Maringo yake na mwendo vinanikosha, nachoka kabisa. Kinachonishinda nyumbani kwao wamezidia ukali, nifanye nini ili wapate tulia? Nachoka kabisa.
Basi asante sana ndugu zangu nyinyi, asante sana baba wa kivita na historia ya dunia na wote basi ambao umeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, nipo kama sipo, lakini nilikuwepo huko nitokako mimi, na basi ni amani amani kama mbinguni, kama asemavyo Santiago. Lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Mashariki ya Kati amani hiyo hakuna, na ukiangalia pia huko Ulaya Mashariki amani hiyo hakuna, na ukiangalia pia upande wa Kongo pia amani hiyo hakuna, na ukiangalia pia maeneo mengi Afrika Kati, Sudani amani hiyo hakuna, na maeneo mengine huko Taiwani amani hiyo hakuna, na maeneo mengine mengi duniani amani hiyo hakuna, kwa sababu binadamu anapenda vurugu. Binadamu anapenda vurugu. Binadamu anapenda vurugu. Kwa hiyo kifupi ni kwamba mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto na dawa ya moto ni moto. Kwa sababu wameamua kumalizana, basi acha manyang'au waendelee kumalizana, acha manyang'au waendelee kumalizana. Basi kifupi ni hivyo tu ambavyo nimewaambia, kwa sababu tu binadamu anapenda vurugu. Na mpaka sasa kama nilivyowaambia jana, kama mnakumbuka, ya kwamba 70% mpaka sasa tangu vita vianze mpaka sasa tangu vita vianze Mashariki ya Kati, tunazungumzia kwamba 70% Gaza imechakazwa kwa 70%. Inasikitisha sana mpaka sasa 70% ya Gaza imechakazwa, kwa maana kwamba imebaki 30% tu, 30% tu ya Gaza ndo mpaka sasa hivi ndo ipo salama, lakini kwa 70% Gaza imepigwa ikapigika, imepigwa ikapondeka, imepigwa ikaharibika vibaya mpaka sasa. Kwa kweli ni mambo ambayo ya ajabu na ni mambo ambayo kwa kweli yanasikitisha. Ni mambo ya ajabu, lakini mambo ambayo yanasikitisha kwa sababu mpaka sasa ukiangalia jinsi mambo yanavyoenda, ni wazi kwamba mambo ni magumu, ni wazi kwamba hali ni tete, ni wazi kwamba wenzetu wanamalizana, ni wazi kwamba amani imeshindikana, ni wazi kwamba viongozi wakubwa wa dunia, viongozi wenye nguvu duniani wameshindwa kutafuta amani. Wameona njia pekee ya kutatua changamoto zao ni kupitia vita. Wameona bora wamalizane, bora wamalizane, bora wamalizane, bora wamalizane kabisa. Kwa hiyo hali ni ngumu. Hali ni ngumu. Na upande pia wa Urusi vile vile, upande wa Urusi pia vile vile, Vladimir Putin amezungumza ya kuzungumza. Amezungumza ya kuzungumza Vladimir Putin. Lakini pia gharama kubwa ameingia Vladimir Putin. Lakini pia hasara kubwa ameingia Vladimir Putin. Lakini pia wanajeshi wake wengi wamepotea Vladimir Putin. Mpaka imefikia hatua Urusi imeongeza idadi ya wanajeshi. Mpaka imefikia hatua Vladimir Putin anataka wanawake wazae watoto 8 8. Anataka wanawake ama watu wazae watoto 8 8 ili kufidia idadi ya wanajeshi ambao wamekuwa wakipotea kila siku vitani. Hii maana yake ni kwamba ni hali ni mbaya sana. Hali ni mbaya sana. Kifupi mambo kama yanasikitisha, yanasikitisha. Kwa sababu ukiangalia pia vile vile upande wa Hamas wanaosongwa sana na Myahudi.
Hamas una usongo sana Myahudi, Hamas unamsaka sana Myahudi. Imefika hatua mpaka Tel Aviv, yani ule mji mkuu wao, mji wa Tel Aviv, mji ambao ndo mji mkubwa ndani ya Israel, mji ambao tumeambiwa ndo mji ambao unalindwa zaidi ndani ya Israel, ndo mji ambao umejengeka zaidi ndani ya Israel, ndo makao makuu ya Israel, ndipo ambapo makao makuu ya Mossad, shirika la kijasusi lenye nguvu zaidi duniani, pia vile vile limepigwa, yani Tel Aviv imepigwa vibaya. Imepigwa vibaya Tel Aviv. Ni mambo kidogo yanasikitisha. Usitafute amani wakati wa vita. Usitafute vita wakati kuna amani. Yaani kifupi ni kwamba vita havina macho, vita havina mwenyewe, vita visikie kwa jirani yako. Watu yani wameamua kushika mtutu wa bunduki, wameona bora tu wamalizane. Inasikitisha sana. Inasikitisha sana. Najiuliza viongozi wa dini wako wapi? Najiuliza viongozi wa dini wanafanya kazi gani? Najiuliza viongozi wa dini wako wapi? Najiuliza kwa nini watu hawamuogopi Mwenyezi Mungu? Kwa sababu kwa nini watu hawamuogopi Mwenyezi Mungu? Mpaka sasa unaona wazi kabisa eti mpaka sasa eti wamekufa. Wamekufa mpaka sasa Waisraeli wa Palestina 22,000 mpaka sasa. Inasikitisha kwa kweli. Mpaka sasa IDF, jeshi la Israeli wamefika mpaka sasa 1,000 wamekufa. Inasikitisha kwa kweli. Mpaka sasa majeruhi upande wa IDF, jeshi la Israeli wamefika 7,000 mpaka. Inasikitisha kwa kweli. Mpaka sasa Israeli imeshikilia wafungwa Kipalestina 10,000, 14,000, 14,000 wafungwa Kipalestina. Inasikitisha kwa kweli. Mpaka sasa ndani ya Gaza hakuna umeme, hakuna maji, hakuna mafuta, hakuna, yani mambo hayaendi, chakula hakuna, vita vinapiganwa, watu wanaathirika, watu wanaangamia kila kukicha ndani ya Israel. Inasikitisha sana. Inasikitisha sana. Natamani sana mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya vita vingeisha jana. Natamani sana vita vingeisha jana. Lakini mimi ni nani leo? Mimi ni nani leo? Natamani sana ningeenda Mashariki ya Kati kusimamisha vita, lakini mimi ni nani leo? Kwa taarifa zilizopo ndo hizo. Wanajeshi wa Israeli pia wanalalamika kwamba wanapoteza sana ndugu zao. Wanajeshi wa Israeli pia wanalalamika kwamba wanakufa sana. Baadhi ya makamanda, baadhi ya viongozi waandamizi ndani ya IDF na ndani ya jeshi la Israeli, ndani ya IDF na ndani ya Mossad wamesema wazi sasa Israeli ifike mahala kwanza wasimamishe vita kwa siku hizi 3 au siku 4, wapige mahesabu ya hasara iliyopo. Lakini vile vile kauli ambayo imezungumzwa na baadhi ya wasemaji wa jeshi la Israeli, kauli ambayo wamezungumza Wazayuni hawa ama Wayahudi wa michongo michongo, Wayahudi wa kuunga, kwa sababu kumbuka Wayahudi wa leo, Waisraeli wa leo sio wale wa zamani. Kumbuka hawa wa leo ni Ashkenazi wenye asili ya huko Georgia, wenye asili ya huko Ulaya Mashariki, Ashkenazi. Kumbuka hawa wa leo ni Stephanis. Kumbuka Wayahudi wa leo ni kuna Khazarians, maana kuna Ashkenazi, kuna Stephanis, alafu kuna Khazarians. Kumbuka Wayahudi wa leo pia pale Israeli wako watu kutoka maeneo tofauti tofauti, kutoka Ethiopia, kutoka wapi, wako pale ya Israeli. Kumbuka Wayahudi wa zamani sio hawa wa leo. Lakini kumbuka pia Biblia, Agano la Kale ndio limewapa kibali Wayahudi kuua watu ambao sio Wayahudi. Kwa Myahudi kuua mtu ambaye sio Myahudi kwake haoni tatizo. Myahudi kuua mtu ambaye sio Myahudi kwake haoni tatizo. Kwa nini watu hawamwogopi Mwenyezi Mungu? Kwa nini watu hawamwogopi Mwenyezi Mungu? Alizungumza Mudiso Muhammad Said Omari kutoka kusini kabisa, akasema, nikamuuliza Mudiso, hebu niambie, kwa nini mpaka sasa hivi watu wanauana? Kwa nini mpaka sasa watu wanauana? Kwa nini? Ndugu yangu Mudiso akaniambia kwamba ni kwa sababu watu hawamwogopi Mwenyezi Mungu. Watu hawamwogopi Mungu tena. Watu wanachorora sana, watu wanachochora sana, watu wamekuwa ni watu wa visasi. Yaani ile zile amri 10 za Mwenyezi Mungu watu wamezigeuza, zimekuwa tofauti, wanazifanya kinyume chake.
Usiue, wao ndo wanaua sana katika ulimwengu wa sasa. Amri 10 za Mungu zimesema usiue, lakini watu ndo wanaua sana mpaka sasa. Amri 10 za Mungu zimesema usiibe, lakini wazungu, Wayahudi, wa China, sio kina nani, ndo wezi wakubwa wa rasilimali za watu wengine. Lakini pia vile vile usizini, usimtamani mke wa mwenzako, lakini wale ndo mashoga wakubwa, ndo mangurumbembe wakubwa, ndo manunga yembe wakubwa, ndo makahaba wakubwa. Biblia, yani wao ndo wanakwenda kinyume na Biblia. Watu hawamuogopi Mwenyezi Mungu. Watu hawamuogopi Mwenyezi Mungu. Marekani yuko Mashariki ya Kati, Urusi yuko Mashariki ya Kati pia usisahau. China yuko Mashariki ya Kati pia usisahau vile vile. Mataifa makubwa hayo yako Mashariki ya Kati. Wanamalizana wao kwa wao, hawataki vita viishe. Niliwaambia Umoja wa Kimataifa hauna mamlaka. Umoja wa Kimataifa hauna mamlaka, hauwezi kusimamisha vita. Umoja wa Kimataifa hauwezi kusimamisha vita vya Mashariki ya Kati. Niliwaambia hauwezi. Sababu wafadhili wakubwa wa Umoja wa Kimataifa ndio hao hao Wazayuni. Wafadhili wakubwa wa Umoja wa Kimataifa ndio hao hao Wazayuni. Lakini pia vile vile kupitia vita vya Mashariki ya Kati, Marekani anapiga hela kwa sababu anauza silaha. Lakini kupitia vita Mashariki ya Kati kuna watu wanapiga hela kwa sababu vita vina faida kubwa. Niliwaambia siku moja. Asante sana. Basi ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, nipo kama sipo, lakini nilikuwepo huko ntokako. Ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Tupo kama hatupo, kwema lakini si kwema, kwa sababu wameona njia pekee ya wao kutatua changamoto zao ni kumalizana ama kupitia mtutu wa bunduki. Basi acha manyang'au wamalizane, acha manyang'au wamalizane, acha manyang'au wamalizane. Lakini gaidi namba 1 duniani mpaka sasa, gaidi namba 1 duniani mpaka sasa ni Israel, ni Benjamin Netanyahu ndo gaidi namba 1 mpaka sasa. Gaidi namba 2 ni Marekani. Gaidi namba 2 ni Marekani. Gaidi namba 3 ni Uingereza. Gaidi namba 4 ni Umoja wa Ulaya. Gaidi namba 5 ni mimi na wewe. Ni mimi na wewe ambaye tumeshindwa, tumekaa kimya, tumeshindwa kukemea, isipokuwa tumegeuka watu wa kufurahia vifo vya watu wengine. Asanteni sana Wakurungwa. Nipo bado kijijini huku. Nimekuja kijijini kwa ajili ya kuzungumza na wazee. Niwashukuruni sana Wakurungwa. Nipo bado kijijini kwa ajili ya kuzungumza na wazee. Ya wazee ukiyasahau ya wazee, ukiyapuuza ya wazee, basi ndugu yangu huna hatua.